Tunaanzia mjini Iringa, napo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Viboko waua wavuvi 12 na kujeruhi 15 kuanzia Februari 20 hadi Agosti 2021. Mkuu wa wilaya ya Iringa Mohamed Hassan Moyo amesema kwa kipindi cha Februari mwaka 2020 hadi Agosti mwaka 2021 jumla ya wavuvi waliouawa huku wengine 15 wakijeruhiwa kwa kuvamiwa na viboko ndani ya bwawa. Shughuli za uvuvi nyakati za usiku zimetajwa kuwa hatarishi, kwani viboko huwa katika harakati za kutafuta chakula. Wavuvi wametakiwa kuzingatia njia sahihi ya usalama ili kujilinda. Aidha, Moyo amesema zana duni za uvuvi na kufanya shughuli karibu na mazizi ya viboko huhatarisha maisha ya wavuvi. Ni taarifa kutoka mjini Iringa. Mkuu wa wilaya ya Iringa Mohamed Hassan Moyo amesema kwa kipindi cha Februari mwaka 2020 hadi Agosti mwaka 2021 jumla ya wavuvi 12 wameuawa huku wengine 15 wakijeruhiwa kwa kuvamiwa na viboko ndani ya bwawa la Mtera. Na taarifa kutoka jijini Mwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aapishwa kuwa chifu wa machifu. Machifu wa Tanzania wamemwapisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa machifu Tanzania na kupewa jina la Angaya. Taratibu za kumwapisha zimefanyika Mwanza, ambapo alikwenda kwenye tamasha la mila na utamaduni. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Machifu wa Tanzania wamemwapisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa machifu Tanzania na kupewa jina la Angaya. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, bunge lapitisha sheria kuwa kukutwa na bangi au mirungi ni jinai. Bangi na mirungi zimeongozwa kwenye makosa ya jinai na sasa kesi ya kukutwa nayo itasikilizwa mahakama kuu au mahakama za wilaya. Awali kukutwa na mirungi ilikuwa kosa lakini sheria haikutamka kuwa ni jinai hadi muswada ulipopitishwa rasmi Septemba 7 na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi amesema lengo la marekebisho hayo ni kupunguza mlundikano wa kesi zinazosubiri kupelekwa mahakama kuu kusikilizwa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Bangi na mirungi imeongezwa kwenye makosa ya jinai na sasa kesi kukutwa nayo itasikilizwa mahakama kuu au mahakama za wilaya. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, IMF yaipa Tanzania shilingi trilioni 1.315 kupambana na athari za COVID-19. Shirika la Fedha Duniani IMF limeipa Tanzania dola milioni 567.25, takriban shilingi trilioni 1.315 kupambana na athari za COVID-19 ambayo imeathiri kwa kiasi kikubwa sekta ya utalii na afya. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejizatiti kuimarisha utawala bora na uwazi ili kuhakikisha rasilimali fedha zinatumika kwa ufanisi katika mapambano dhidi ya janga la COVID-19. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Shirika la Fedha Duniani IMF limeipa Tanzania dola milioni 567.25, takriban ni shilingi trilioni 1.315 kupambana na athari za COVID-19 ambayo imeathiri kwa kiasi kikubwa sekta ya utalii na afya. Na Bunge la Tanzania limepitisha sheria ya kuifanya idara ya uhamiaji kuwa jeshi la uhamiaji ili kuwaongezea nguvu kiutendaji. Hatua hiyo imefanya waziri wa mambo ya ndani aweze kuunda kanuni dhidi ya jeshi hilo. Baadhi ya wabunge wamesema hatua ya kubadilisha idara hiyo kuwa jeshi imechelewa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha sheria ya kuifanya idara ya uhamiaji kuwa jeshi la uhamiaji ili kuongezea nguvu kiutendaji. Na taarifa kutoka nchini Guinea, Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi ya Afrika Magharibi ECOWAS imesimamisha wanachama Guinea katika mkutano wa viongozi wa jumuiya baada ya majeshi nchi hiyo kuiangusha serikali ya Rais Alpha Conde. Waziri wa mambo ya nje ya Burkina Faso Alpha Barry aliyeshiriki kwenye mkutano huo wa viongozi wa nchi 15 amesema Guinea imesimamishwa kwenye mabaraza yote ya kupitisha maamuzi ya ECOWAS. Ni taarifa kutoka nchini Guinea. Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS imesimamisha wanachama Guinea katika mkutano wa viongozi wa jumuiya baada ya majeshi ya nchi hiyo kuiangusha serikali ya Rais Alpha Conde. Na taarifa kutoka nchini Malawi, kutumia kliniki zinazotembea mobile clinics kutoa chanjo. Mamlaka za afya za Malawi zimesema maelfu ya dozi yanaweza kupitia muda wa matumizi kutokana na mwamko mdogo wa kupata chanjo nchini Malawi.
Imeelezwa kuwa hadi sasa waliochanjwa ni 2%, hivyo serikali imepanga kutumia kliniki za kwenye magari ili kuwafikia watu zaidi vijijini. Watu nchini humo wanasita kupatiwa chanjo kutokana na dhana potofu kuhusiana na ufanisi wa usalama wa chanjo. Ni taarifa kutoka nchini Malawi. Mamlaka ya afya za nchini Malawi zimesema maelfu ya dozi yanaweza kupita muda wa matumizi kutokana mwamko mdogo wa kupata chanjo nchini humo ya COVID-19. Na taarifa kutoka nchini Brazil yazuia mtandao kufuta akaunti za machapisho ya wateja. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro amesema saini kanuni ambayo inakusudia kuzuia wamiliki wa kampuni za mtandao wa kijamii kufuta akaunti za machapisho ya watumiaji wao. Rais Bolsonaro anaamini kanuni hiyo mpya itasaidia kulinda uhuru wa kujieleza kwa watumiaji na kuleta uwazi wa kampuni za mitandao ya kijamii katika kudhibiti maudhui. Wakati wa janga la corona, Twitter, Facebook zilifuta machapisho mengi ya Bolsonaro na wafuasi wake kwa kuchukuliwa kuwa wa kupotosha. Julai, YouTube nayo iliondoa video 15 za kituo cha Bolsonaro. Ni taarifa kutoka nchini Brazil. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro ametia saini kanuni ambayo itakusudia kuzuia wamiliki wa kampuni za mitandao ya kijamii kufuta akaunti na machapisho ya watumiaji wao. Na taarifa kutoka nchini Ethiopia, wapiganaji wa Tigray waua raia 120. Wapiganaji wa Tigray wamewaua raia 120 wa mkoa wa Amhara ndani ya siku mbili. Watu hao walikuwa wakulima na wa mji wa Dabat, na idadi iliyohofiwa kuwa kubwa kwa kuwa wengi hawajulikani walipo. Tangu kuanzia kwa mgogoro wa Ethiopia na Tigray miezi 10 iliyopita, maelfu ya watu wameuawa huku mamilioni wakikimbia makazi yao. Mapigano yalitoka Tigray na kuhamia mikoa ya Amhara na Afar mwezi wa Julai mwaka 2021. Ni taarifa kutoka nchini Ethiopia. Wapiganaji wa Tigray wamewaua raia 120 wa mkoa wa Amhara ndani ya siku mbili. Watu hao walikuwa wakulima wa miji ya Dabat, idadi inahofiwa kuwa kubwa kwa kuwa wengi hawajulikani walipo. Na taarifa kutoka nchini Mexico ni kosa kumshtaki au kumzuia mwanamke kutoa mimba. Mahakama Kuu ya Mexico imetoa uamuzi ambao utawawezesha wanawake wa nchi hiyo kutoa mimba bila kizuizi, huku ikieleza kumzuia mwanamke kutoa mimba ni kinyume cha katiba ya nchi ya Mexico. Kuzuia kuanzia sasa haitowezekana kwa vigezo vyovyote kumshtaki mwanamke anayetaka au kujitoa mimba yake, hasa katika majimbo ambayo kitendo hicho kilikuwa ni uhalifu. Ni taarifa kutoka nchini Mexico. Mahakama Kuu ya Mexico imetoa uamuzi ambao utawezesha mwanamke wa nchi hiyo kutoa mimba bila kizuizi, huku ikieleza kumzuia mwanamke kutoa mimba yake ni kinyume na katiba ya nchi. Na taarifa kutoka nchini Indonesia, wafungwa 41 wafariki kwenye ajali ya moto gerezani. Moto huo umetokea mapema asubuhi katika magereza yaliyopo Tangerang, ambapo wafungwa 41 wamefariki dunia, 8 wamejeruhiwa vibaya na 72 wana majeraha madogo madogo. Maafisa wa zimamoto wameweza kudhibiti moto huo ambao uliathiri moja ya majengo ya gereza ambapo wamewekwa wafungwa waliohukumiwa kwa biashara za utumiaji wa dawa za kulevya. Ni taarifa kutoka nchini Indonesia. Moto umetokea mapema asubuhi katika gereza hilo la Tangerang ambapo wafungwa 41 wamefariki dunia, 8 wamejeruhiwa vibaya na 72 wana majeraha madogo madogo. Na katika michezo na burudani, timu ya soka ya Uingereza England imeweza kudraw goli 1-1 na timu ya Poland katika kinyang'anyiro cha kutafuta kwenda kushiriki katika kombe la dunia. England ilikuwa ya kwanza kupata goli lake kupitia kwa striker anayekipiga katika timu ya Tottenham Hotspur iliyopo pale mjini Uingereza, Harry Kane, kwa shuti kali lililomshinda kipa Shevchenko. Poland waliweza kusawazisha goli hilo katika dakika za majeruhi kabisa kwa goli lililowekwa kimiani kwa kichwa na beki Kisiki anayekipigia katika timu ya Everton. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.